Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mkubwa Media? Ni kwamba Diamond Platnumz kuna wimbo ambao uko mbioni kutoka na tunaona S2Kizzy ambaye ni producer wa ngoma zake nyingi sana kwa kipindi hiki ameweza kuja kutuambia kuhusiana na ujio wa ngoma mpya ya kwake Diamond, ambapo tunaambiwa kwamba sasa hivi Diamond Platnumz anataka kufanya maajabu na kuwaletea kile kitu ambacho kiukweli watu wengi walikuwa wanakisubiria kwa muda mrefu sana. Kama unavyojua Komasava ni moja ya ngoma ambayo imeweza kufanya vizuri, lakini sasa tunaambiwa kwamba ukiachana na Komasava kuna hit song kibao. Kuna hit song kibao. Maneno ya kwake S2Kizzy yakasema kwamba Diamond Platnumz coming songs are insane. In case you don't know, it's a global pandemic. Maana yake ni kwamba kama ulikuwa ufahamu ujio wa ngoma mpya wa nyimbo za Diamond Platnumz ni unatisha, au sio? Kama ulikuwa ufahamu ni ngoma ambazo kiukweli huwezi kuzizuia kwa sababu ni pandemic, au sio? Sasa kwa nini nasema ni pandemic? Kwa nini amesema pandemic? Pandemic ni unaweza kufanisha pengine na ugonjwa ambao unasambaa duniani kwa spidi, kwa sababu tunaona ujio wa ngoma zake Diamond sasa hivi ni wa hatari sana, kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo kiukweli tunaelezwa kwamba Diamond amekuja kujihakikishia kabisa kwamba anakuja kuchukua pointi tatu, na tunaona mpaka wa Nigeria wenyewe wanasema kwamba Diamond Platnumz ujio wa ngoma zake mpya ni kama mafua. Unajua sasa hivi kuna ugonjwa wa mafua ambao unaendelea, kwa hiyo wanasema kwamba ukitazama ngoma mpya za Diamond ni kama mafua, au sio? Ni kama mafua kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa hawatarajii. Idea ya Komasava ni bonge moja la idea ambalo kwa namna moja ama nyingine inaendelea fresh na tunaona inaenda poa kabisa, kwa sababu tunaona ni ngoma ambayo imeweza kuchezwa na vituo mbalimbali vya radio international, lakini pia tunaona wasanii wakubwa kama kina Chris Brown wameonyesha support kubwa sana katika ngoma au ubunifu mpya wa kwake Diamond Platnumz. Na sasa tunaona mpaka Jason Derulo kufanya kazi na Diamond Platnumz. Kumbuka Jason alishawahi kufanya kazi na wasanii wakubwa au sio, na pia ni Marekani. Kwa hiyo kufanya collab na Diamond Platnumz, so hii ni kitu kikubwa sana kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni faida kwake Simba kwa wale ambao hawamfahamu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa hivi anaenda international, kimataifa, kwa sababu huwezi kwenda kimataifa kwa ngoma za kawaida. Lazima uende kimataifa kwa ngoma ambazo ni hit song ambazo kila mtu akizisikiliza lazima atazifurahia. Wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.